Labda nikuulizie, labda sitaki niongee mimi. Na kuuliza watakacho nijibu ndio hicho hivyo. Jamani, tarehe waliopanga bodi ya ligi kwamba tutarudi hapa. Jamani, tutakuja ama hatuji? Hatuji. Umeiona hiyo sasa? Narudia tena. Tarehe waliopanga TFF na bodi ya ligi kwamba tarehe hiyo tutakuwa turudi. Tutakuja ama hatuji? Hatuji. Sasa nakuja kufanya nini?
Aweze kutuambia nini maoni yake kuelekea klabu ya Yanga kuwasili maeneo mida hii kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo. Bwana vipi?
Hey, bwana safi kabisa kaka. Hey, bwana mimi naendelea kuzumu, naona klabu yetu pendwa kabisa, mabingwa wa kihistoria, wanajeshi wapambanaji wameshaingia. Kwa hapa sasa inaonekana kabisa mwanaume kaingia, mwanamke kabaki nyumbani. Hiyo ndio hapo tafsiri halisi. Kwa hiyo tuambie bodi ya ligi, hii michezo wanaocheza kiukweli wanaitia aibu taifa hili kwenye swala la mpira miguu. Kumbukeni ligi kuu yetu ilikuwa nafasi ya 4 baada ya mtoto wa Mudi kucheza mechi mbili dhidi ya Fountain Gate pamoja na wale nani wale Namungo, ligi yetu ikaporomoka mpaka nafasi ya 6 na unaporomeshwa mtoto wa Mudi. Ukitaka ujue hilo, angalieni leo wanavyolitia aibu. Mpira wetu unafuatiliwa duniani kote. Hii ni aibu kwa sababu mtoto huyu watalibeba mpaka lini? Maana mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa sababu tukivuta picha katikati hapo kwa misimu mitatu miwili nyuma hapo, mtoto wa Mudi huyu huyu tulikujaga uwanja huu huu alishawahi kunikimbia mechi saa 11 yakaja saa 1, hiyo mechi kaahirishwa. Tukasema okay, nani TFF na bodi ya ligi wakapanga tarehe nyingine. Yanga ni waungwana, tukaja kwenye mtoto wa Mudi tulimdufua hapa kafa, tukamuuliza majuzi kati tumekwepa nini au umefanyaje? Lakini sasa tunakwenda leo tarehe 8 yanakwenda kujirudia yale yale, na bodi ya ligi ile ile wanakwenda kutuambia mchezo umeahirishwa. Watuambie sharti na vigezo walivyotumia kuahirisha mchezo huo ni kitu gani? Ukiwauliza wanakuambia jana amekataliwa kuingia uwanjani wasifanye mazoezi. Sisi jana tuliwakatalia kuingia mazoezi. Sijui ni wana cha kwanza wamefika usiku saa 6 na mbuzi na wazee kweli, kwa sababu wamefika saa 6 usiku, wamekuja na gari moja ya klabu na gari ya kimbinyiko wameitoa Mbezi. Kwenye gari ile ambao wameitoa kimbinyiko kutoka Mbezi kulikuwa kuna kina bibi na kina babu. Tukawauliza kina babu wamekuja kufanya nini na kina bibi? Ndani ya gari ile bado kuna mbuzi. Tukawauliza humu kuna machinjio ya mbuzi? Wale viumbe mpira miguuni hawawezi, wana mambo ya ukinyemba. Kwa hiyo walikuja kututupia ukinyemba na sisi tukawagomea. Ila tuliwapa option mbili kwenye zile gari. Tukamwambia aidha gari ya klabu ibaki nje, hiyo kimbinyiko kiingie ndani, wakagoma. Tukamwambia au gari ya klabu ingie ndani, kimbinyiko kibaki nje, wakagoma. Tukamwambia kama mmegoma, mnataka kuingia na gari zote mbili, humu ndani hamwingii. Wale mabwana wakafanyaje? Wakaondoka. Mwisho siku wakaenda kwenye mitandao wakasema mechi leo hawaji. Na kweli bodi ya ligi imekamatwa na watoto wa Mudi. Bodi ya ligi imetiwa mifukoni na kweli mechi imeahirishwa. Na sisi tunawaambia sisi Yanga tumeshafika. Tupo kule tayari, tupo kwenye warm up kule. Tunafanya warm up mpaka saa 1:15 tunaingia kwenye pitch. Tukiingia kwenye pitch kama watoto wa Mudi wasipokuja, tunakwenda kwenye sheria. Sheria walitunga wao TFF. Sheria ya mwaka 1938, ibara 38 kifungo nywi inasema kama mwenyeji utafika uwanjani, mgeni wako asipofika, tunaomba magoli. Management zima ya uongozi imeshakuja hapo ndani inafanya mazoezi. Kwa hiyo kwenye tarehe wanaoitaka wao, hiyo mechi sisi hatuje. Mtoto wa Mudi kila kichungulia hii mechi alikuwa anaona kwenda kusimikiwa goli 8. Kwa hiyo sasa kila kichungulia anaona papatu papatu zake zile na magoli yake ya penati, akaona walai anakuja kusimikiwa kama goli 8 hivi. Kwa hiyo mtoto wa Mudi tumwambie kama yeye pamoja na bodi ya ligi wanaamua kujiengua katika mchezo, wanasema hawapo. Sisi tunasema mechi hii imeisha, game is over. Kwa hiyo tunakwenda mezani, tunaomba pointi 3 muhimu na goli zetu 5. Kwa sababu sasa hivi hatupigi goli moja moja wala mbili mbili. Tunaomba kama tunavyowafungaga watu wengine 5 ama 6. Vinginevyo basi waenda kati sisi hata kwenye mechi ambao bora hata hizo michezo iliyobakia yote naomba amalizie tu na ndugu yao. Si hatuji kwenye mechi hiyo kaka. Jezi ya Yanga nakwambia daima mbele nyuma mwiko. Tunakuja kufanya nini? Timu haijaingia, timu ile kule kaka. Wao wamesanda. Tuliwaambia kwenye kikosi cha Yanga cha wanajeshi, leteni wanajeshi tunatuletea Debora. Why? Ukibondwa nano unang'oa viti. Na tuliwapa tahadhari kama kwenye dirisha hili dogo ongezeni wachezaji. Tuliomba hata TFF wafungulieni kadirisha kadogo kuelekea tarehe 8. Wajazie pale kwa kina Debora. Wamepuuzia tarehe 8 hii hapa, mwisho wa siku kila kichungulia nani zimesimama. Mwisho wa siku mbio. Sasa tuambie bodi ya ligi. Sasa hivi kuna michuano ile inaitwa under 20. Watoto wa Mudi wenyewe wanajitaga na watoto wadogo. Tuambie bodi ya ligi, hii ligi kuu inahitaji watu wenye ndevu. Sasa vile vitoto vyenye na under 20 wawatafutie ligi yao. Na ndio maana angalia siku akishinda utasikia anaisifia timu. Ila siku akidundwa au akitoa sare utasikia anaijenga timu. Sasa mimi najiulizaga kujenga timu kimekuwa kibanda cha mama ntilie. Na ndio maana nilikuwa nakuja kumuuliza, hicho kibanda usichojenga unajenga kwa miti ama kwa nani? Kwamba sasa tuambie bodi ya ligi, mechi hii wazungu wanakuambia game is over. Mechi imesha.
Naomba pointi 3. La sivyo, sijui kama ligi yenyewe itaendelea. Kaka Kurungwa tumesimama wima kaka. Machizi soka tupo uwanjani. Ila timu yao ya kina Debora. Yaani hata sasa hivi watoto wa Mudi kiwazumu wako nani kule? Wako kule wapi Bunju? Wapo kule sasa hivi unaona wanakunywa juisi ya kina.
Bana, swala la mwisho kwako. Kulingana na bodi ya ligi wamesema watatangaza tarehe mpya ya mechi hii. Na wewe kama mshabiki wa Yanga, kwa nini bado umeendelea kuwepo hapa na tarehe ishatolewa kwamba na taarifa imetoka kwamba mtakiwa muondoke maeneo haya?
Unaiona hii logo ya Yanga na sikuondoka sisi inasema daima mbele nyuma mwiko, turudi nyuma. Hata mzungu hapa kwenye daima mbele nyuma mwiko, mzungu ameongea pale kwa Kiingereza. Anakuambia no street not surrender. Sasa utarudije nyuma sasa? Mzungu amekwambia kabisa. Na mtoto wa Mudi ameangalia, amechungulia hii mechi, ameona kwake ni ngumu. Mzungu anajazia kilugha chake pale, kitaalamu zaidi. Anakuambia mzungu, mtoto wa Mudi kachungulia hii mechi, anakuambia the hard way. Unajua maana the hard way, njia ngumu. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kila kichungulia anaona the hard way. Kwa hiyo sasa sisi ili tuondoke hapa, basi letu kule kule, sisi ni wanachama, sio mashabiki kama watoto wa Mudi wa oya oya. Sisi wanachama wenye kadi zetu. Wachezaji wale kule. Sasa hivi wachezaji akiondoka umuone hata shabiki mmoja. Ila kauli mbiu tunaokwenda nayo daima mbele nyuma, turudi sisi. Labda nikuulizie, labda sitaki niongee mimi. Na kuuliza watakacho nijibu ndio hicho hicho. Jamani, tarehe waliopanga bodi ya ligi kwamba tutarudi hapa. Jamani, tutakuja ama hatuji? Hatuji. Umeiona hiyo sasa? Narudia tena. Bodi tarehe waliopanga TFF na bodi ya ligi kwamba tuna tarehe hiyo tutakuwa turudi. Tutakuja ama hatuji? Hatuji. Sasa nakuja kufanya nini?